Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii muhimu sana ya nishati. Na nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi nzuri sana ambazo wanazifanya za kuhakikisha kwamba nchi nzima, vijiji vyote na vitongoji, mitaa yote inakuwa na umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni kuhusu mradi mkubwa wa umeme ambao serikali inatarajia kutekeleza kwenye bonde la mto Rufiji ambao ni maarufu kwa Stiegler's Gorge, umeme ambao utakuwa ni wa megawati 2100. Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine nianze na maneno haya: come what may, come rain, come sun, by hooks and crooks, piga ua garagaza, serikali itatekeleza ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge. Tunajua kwamba huwa chura wanapiga kelele, lakini Waswahili wanasema kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza vizuri sana Mheshimiwa Mkundi pamoja na wengine. Pengine nitumie hoja ya Mheshimiwa Mkundi kwamba wao hawana hofu, hawapingi mradi huu wa Stiegler's Gorge, lakini wanachotaka ni kuelimishwa ili kuwaondolea hofu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata tabu sana. Kazi ya mpinzani kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Desemba ni kupinga mambo yote ya serikali. Ni kwa jinsi gani tutaweza kumwelimisha mpinzani ambaye yeye kazi yake ni kutupinga mpaka atuelewe? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali hatutachoka kutoa elimu na kuelimisha hao wanaopinga mradi huu, lakini pia na kuwaondolea hofu wa Tanzania juu ya mradi huu. Sasa naomba Mheshimiwa Mkundi, kwa kuwa umeomba serikali iwaelimishe, kuwaondolea hofu, sasa naomba mkae vizuri nianze kuwaelimisha na kuwaondolea hofu juu ya mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ambapo bunge limejengwa, hapa ambapo wabunge sasa hivi wamekaa, ni eneo ambalo lilikuwa na mazingira sawa na mazingira ya maeneo mengine, lakini tuliamua kujenga hapa bunge hili, lakini tukaharibu mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa unaowaona hawa waheshimiwa hawa wana makazi yao, nimeona niwape mifano rahisi sana, na makazi yao hata kama ni medium au low density, waliharibu mazingira ili waweze kujenga nyumba zao. Wananchi hawa ambao tunawaongoza kule vijijini na sisi wabunge, wanayo mashamba wanayolima, wakitaka kulima wanafyeka, wanachoma moto, wanaharibu mazingira. Sasa elimu ya uharibifu wa mazingira ambayo inaleta athari baada ya mazingira kuharibika, ndipo linakuja swala la kisheria. Sheria namba 20 ya 2004, ukienda ukasoma kifungu cha 81, ukaenda kusoma na jedwali namba 3 kifungu cha pili 8 kinachozungumzia matakwa ya anayetaka kufanya mradi wa miundombinu ya umeme, anatakiwa afanye kitu kinaitwa tathmini ya athari kwa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya Kiingereza ndio hiyo environmental impact assessment. Sasa tathmini hii ya athari kwa mazingira ambayo imefanywa pia kwenye mradi wa Stiegler's Gorge, taarifa yake ni ya kitaalamu. Taarifa ile ambayo ni ya kitaalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesheheni wataalamu waliobobea kwenye mazingira, kwenye ikolojia, wadudu, mimea, wanyamapori pamoja na maji. Lakini pamoja na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenye mradi ambaye sasa ni TANESCO, baada ya kumpa mshauri mwelekezi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wale wamefanya mambo yote ya kutathmini mazingira yaliyoko pale kwenye bonde la mto Rufiji ambapo mradi utajengwa, ili kuona ni athari gani za mazingira zitakazotokea.
Athari zote zile zimeorodheshwa, iwe ndogo iwe kubwa. Baada ya kuorodhesha athari zote hizo, wataalamu wanachambua ambao nimewataja ili kuona athari hizi zitakuwa mitigated vipi, yaani athari hizi ambazo zitatokea namna gani zitakabiliwa na mwenye mradi.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Kuhusu utaratibu.
Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda piga nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.